Wote wamecheza, wameshinda kwa jasho na damu, kwa sababu hakuna mechi ambayo mtu aliletewa alama nyumbani. Ilikuwa ni mechi ngumu, japo Singida kwa Simba ni mgonjwa aliyezidiwa, apokee salamu wala pole ya daktari. Singida kwa Simba ni mgonjwa aliyezidiwa ambaye apokee pole wala salamu ya daktari, kwa sababu Singida performance yake siku za hivi karibuni, uwezo wake wa timu kucheza, ushindani wanaotoa kwenye mechi zao, unashindwa hata kuwatetea walivyocheza na Yanga, unashindwa kuwatetea walivyocheza na Simba, unashindwa kuwatetea walivyocheza kimataifa. Ni moja ya timu ambayo haijaratibika, sio organized team, wanafanya makosa mengi sana. Timu ambayo imetengenezwa inaonekana timu, lakini inashindwa kutafsirika kama timu, kwa sababu timu tunaamini inafanya kazi ya ushirikiano kwenye kucheza, systematical play. Ukiangalia Singida wamefunga goli 8, wamefunga goli 8, wamefunga goli 7. Yaani mtu ambaye anacheka asubuhi usiku kanuna. Sasa unashindwa kujua furaha anaitoa wapi ama naikatika au ndo Singida. Lakini nikiangalia mechi ya Young Africans dhidi ya Tanzania Prisons jana, tatizo la Yanga vile vile. Yanga bila Pacome ni kama pawatila.
Yanga bila Pacome?
Ni pawatila, haina speed lakini inafanya kazi ya kubeba mizigo aina yote. Pawatila nafikiri unaifahamu. Ndicho ambacho nakiona kwa Yanga. Wanacheza vizuri sana, lakini wanapopata timu ambayo imeorganize kuwazuia kwenye nafasi, Yanga bila Pacome wanapata ugumu sana kushambulia. Kwa nini? Pacome ana kasi sana kwenye matukio, hasa mstari wa mwisho wa mashambulizi. Kwa hivyo mshambuliaji yoyote anayekuwa anacheza na Pacome anakaa kwenye maeneo kwa usahihi, kwa sababu Pacome anakuja kushambulia mistari, anashambulia half space. Anapokosekana Pacome, aina ya wachezaji waliosalia Yanga ni watu wanaotaka kucheza kwenye nafasi ambazo hazipo. Pacome anaweza kucheza kwenye nafasi ambazo hazipo, hawa wanataka kucheza kwenye nafasi ambazo zipo. Sasa mechi ya jana ambao Tanzania Prisons walikuwa wamesit deep, ilikuwa inakosa ubunifu wa kuweza kupenya ile ngome kwa haraka ili kwenda kuwatoa katika mtindo wao wa kucheza kujilinda. Japo Yanga walikamata flow ya game. Sasa mtindo huo wa kucheza ndio sana pawatila sasa. Inatembea taratibu lakini inabeba mzigo na unafika. Watu wa mashambani wanajua Ifakara kazi ya pawatila. Lakini kwa kweli wanayo timu ambayo ina uwezo mzuri, isipokuwa inakosa aina ya wachezaji ambao wataifanya iwe bora zaidi. Ndio kitu ambacho nimekitazama katika mchezo wa jana. Lakini kwa kweli kitu kingine ambacho nakiona kwa Yanga kinatakiwa kirekebishike haraka ni uwezo wa kutengeneza umbo la kujilinda bila mpira. Wanapoteza mpira, kurejesha kwenye mayao inachukua muda mrefu. Bahati tu ni kwamba timu kama Tanzania Prisons sio timu ambayo inacheza kwa kasi. Sasa kama unacheza na timu kama Azam ndio unapoteza mipira kwa mtindo huo, alafu kasi yako ya kurejesha kwenye maya yako ni ndogo, kwa sababu Young Africans wana shida moja. Ukimwona mtu kama Damaro Camara hana kasi,
Sahihi.
anaachwa mbali na wenzake kwa sababu ya mfumo wa kocha wao, anawachezesha hawa kwa kushambulia mapana ya kiwanja zaidi. Sasa wanapopoteza mpira hawatengenezi umbo la kufinya nafasi, minimize space kwa haraka, hawasprint sana. Young Africans hawakimbii kilomita nyingi sana, hawakimbii kilomita nyingi sana kama ambavyo tulizoea Gengen pressing ambayo alikuwa anaifanya Siad, alikuwa anaifanya Gamondi miaka ile, alikuwa anaifanya Merudi. Wachezaji wana sprint sana, ndio maana mashabiki wa Yanga timu yao kama hawapendi inavyocheza, kwa sababu wakati wana sprint sana, maana yake hawakupi nafasi ukiwa na mpira, hawakupi nafasi bila mpira. Kwa mpira wanakuwa kwenye mayao matukio yote, pasi nyingi watapiga wao, kwa kunyang'anya watakunyang'anya haraka. Saidi ya Pedro ni kwamba yeye anachotaka akushambulia ukiwa una umbo bovu la kujilinda. Sasa fasili yake ni kwamba wewe ukinyang'anya mpira wakati anakushambulia, unamkuta naye ana umbo bovu la kujilinda, mnaweza mkapeleka mpira mpaka eneo lao. Sasa hichi ndio kinachowakwaza Young Africa. Mbona sasa timu yetu kama tunapoteza poteza tule, na ndio maana ukuta pasi zao nyingi wakati mwingine zinapigwa zinapotea. Kwa nini? Staili ya kucheza ya kocha. Sasa hiki ndio tunakiona kwenye mchezo wao, lakini hicho ndio kinafanya watu wamuone kocha kwa tofauti, na ndicho ambacho watu wanaambia kocha bora atufurahishi.
Wengine wakienda mbali wakisema kwamba anaweza asifike hata Pasaka au.
Wanachokiona ni kwamba atufurahishe, lakini ni kocha ambaye anashinda mechi kwa mtindo wake huu wa kucheza. Ni aina tu ya kuchagua kama utapiga biriani na chenga ama utapika na basmati. Sasa kama umeamua kupiga biriani na chenga, usioji basmati. Huyu kocha mtindo wake wa kucheza ni direct. Makocha wa Kileno huwa hawaangalii una possess vipi, Wao namna ya kujilinda mpira ni kutokuruhusu bao wakufunge bila kujalisha wamekufunga katika mtindo gani. Sasa watu walishazoea kila kitu kwenye mpira cha kwenu, utawala wenu na mpira na hata kufunga kwenu na mpira, lakini ni aina ya staili ya kucheza ambayo inategemea na falsafa za kocha. Ni makocha ambao wanatumia wing back zaidi kuliko full back, watu ambao wanaweza kushambulia juu na viungo ambao wana sprint, wanakwenda wanafanya safari zote kwenye matukio, wanakuwekea mtu mmoja, wanasema cutting angle, cutting of passing angles, unazuia angle za wapinzani kupiga pasi. Sasa ile lazima ukimbie sana kiwanjani. Hicho ndio kitu ambacho nakiona kwa Yanga kimepungua.
Kuna mtu jana nilipiga naye story alisema kwamba katika misimu miwili nyuma huko Yanga ilikuwa ni tishio na hata wao wenyewe walikuwa wanaiogopa kama wana Simba kwa sababu ya kina Aziz Ki, kina Khalid Aucho. Kwa akasema kwamba ameenda mbali kwamba Young Africans sasa hivi inacheza kama hairidhishi kwa sababu imekosekana wachezaji kama wale, kwamba pengo la kina Aziz Ki, kina Khalid Aucho bado halijazibwa pale katika kikosi cha Young Africans.
Hapana, ni style ya coach. Ndio maana mimi ukiniuliza ni style ya coach. Coach, angalia coach anavyofundisha timu yake. Angalia kitu anakiona kwenye timu yake. Ni kocha ambaye anataka timu ishambulie kwa pasi ndefu fupi chache, ili wa break through basic lines. Na wakienda kushambulia kwenye sanduku hajazi watu wengi, wanaingia watu wachache wakati mwingine. Anapiga wakati mwingine counter. Zikikubali ndio hilo unapigwa kama JKT Tanzania. Mkiwabana ndio mnaona mbona wafurukuti. Lakini kiukweli staili yake ya kucheza ikikubali mnafungwa mnashangaa. Kwa sababu watu wake anawafanya wa sprint. Staili ya coach Pedro ni makocha wa Kireno hao.
Style ya Pedro kipindi anaanza pale kazi Young Africans, matumaini yalikuwa ni mengi kutokana na wachezaji wa Young Africans walikuwa wanacheza vizuri. Tukaona mechi ya Yanga dhidi ya FAR Rabat kule Zanzibar, tukaona tena walipoenda kurudiana na JS Kabylie wakatoka kwa mechi ya bila bila, wengi wa tena wakawa wameridhishwa na uchezaji ule wa wachezaji. Nini kimekuja kubadilika hivi ghafla?
Hakuna kilichobadilika, waliridhishwa na matokeo, sio uchezaji. Sababu kama uchezaji, hata mechi ya FAR Rabat hapa Zanzibar watu waliomba mechi iishe. Timu haiwezi kucontrol tempo. Staili ya kufundisha ya coach, timu haicontrol tempo. Yeye hajilindi na mpira, hajilindi bila mpira. Ni aina yake ya kushambulia, ni aina yake ya falsafa. Yaani mwalimu wa physics unataka afundishe history, ndio kinachosumbua katika mpira wetu. Lakini waheshimu anachokifanya kwa sababu anashinda. Sababu hata ukiwa unapiga pasi nyingi ushindi utamfurahisha nani? Hiyo kazi ilifanyika na propaganda machine kule Italy miaka ya 90 hapo, wakati kocha Arrigo Sacchi walikuwa wanapenda timu inapiga pasi kama wanavyocheza wa Holanzi, Italia haishindi. Wamefungwa mwaka 94 na Argentina, wametolewa kwao pale pale. Kwa Marekani si wapi ile kuna kombe la dunia. Watu wakakasirika. Lakini watu, mpira unacheza mzuri, akamwambia mpira bila matokeo hatutaki. Mpira bila matokeo hatutaki. Tunataka timu ishinde ipate matokeo. Kwa hiyo mpira mzuri ni matokeo. Jana ingetoka timu imepiga pasi zile zile, kwa sababu Yanga ametawala mchezo jana, alafu haijafunga, mngefurahi. Lakini lazima mkubali kwamba falsafa ya coach waheshimu. Bahati mbaya ni kwamba hatusaidii ama hatuwaelezi watu kuwasaidia kujua kwamba coach falsafa yake ikoje. Na kwa sababu nchi hii kila mtu anaongea mpira, hata wasio kwa makocha. Na sisi makocha hata tuseme huyu ndio falsafa yake. Yaani anapiga biliani kwa chenga za vitumbua. Sasa msimtajie basi mst. Yeye mtindo wake wa kufundisha timu ndio falsafa yake. So position based coach muda wote anataka kucheza mpira katika mfumo wa umiliki sana. Yeye anacheza mpira katika mtindo ambao tunaona anacheza. Anapenda mipira itoke eneo moja kwenda lingine kwa mpinzani kwa kuhama kwa wepesi, kwa kupiga pasi ndefu mkiwa hamko sahihi. Sasa bahati mbaya na nyinyi mkiunasa mpira mnamkuta naye umbo lake la kujilinda hayuko sahihi. Watu wake wako mbalimbali. Kama mnachanganya mnapiga pasi haraka ni rahisi na wao kuwafikia. Ndio maana mechi ambazo Young Africans wanacheza na timu zenye kasi, utasikia timu inafikiwa haraka, staili ya kucheza ya timu inafanya hivyo. Lakini ingekuwa wanahama, wanaondoka, wanapiga pasi, wanafinya eneo, mkipoteza haraka haraka mnarudi na space, timu ingekuwa inaonekana ina flow vizuri na inatengeneza tempo kwao kuwapa wakati mgumu. Hicho ndio kitu ambacho nakiona kiko tofauti kwao.
Tuje kwenye dabi ya Dar es Salaam, Young Africans dhidi ya Azam FC pale Benjamin Mkapa siku ya tarehe 15, ikimaanisha kwamba kesho kutwa wanakutana Azam FC na Young Africans, ambao tunajua mechi zinakuwa ngumu hizi, mpaka watu wengine wakienda mbali kwamba dabi pekee iliyobakia ni Young Africans pamoja na Azam FC. Tukiangalia kikosi alichonacho Ibenge, ukiangalia kikosi ambacho yuko nacho Pedro Gonçalves, ukiangalia Siku za hivi karibuni Azam wamekuwa wakidraw draw sana, lakini ikisemekana ya kwamba akikutana na Young Africans wanakuwa kama wanapania hivi. Itakuwa ni mechi ya namna gani kwa wawili hawa?
Mechi ngumu na mechi ya maamuzi, lakini zaidi naona Young Africans wanahitaji mechi kisaikolojia zaidi, kwa sababu Azam wanahitaji mechi kwa fiziki, Yanga wanahitaji kisaikolojia. Azam wanachoangalia ni ushindi tu, Young Africans wanataka ushindi au sare, bado unawapa uimara, sababu hizi ni miongoni mwa mechi ngumu kwao. Lakini utulivu wa Young Africans na utulivu wa Azam unaweza ukatupa mechi nzuri. Bahati mbaya hizi timu zinafanana kucheza, ila zinatofautiana wachezaji kiwanjani, namna wanavyocheza. Falsafa za makocha zote ni makocha ambao wanataka kushambulia nafasi ulizoziacha baada ya kufanya makosa. Counter. Waumini sana kushambulia kwa kushtukiza. Unajua kushambulia kwa kushtukiza ni aina la shambulizi kwenye yale mashambulizi sita ya mpira. Sasa kuna makocha yeye amejikita kwenye hilo, ndo expert kabisa kabisa, anatengeneza kabisa. Sisi tunataka tu sit deep, tunakunyang'anyia deep alafu tuhamie kwako haraka. Kwa wakati mwingine anakuacha baadhi ya eneo ucheze kwa uhuru. Wote wana tabia hiyo. Sasa tabu kama nilivyokuambia, hawa mechi yao itakuwa ya wazi mno. Mechi ya Jumapili ni mechi ya hatari. Kama una pressure usiangalie mechi. Watakosana mno, kwa sababu hata mechi yao iliyopita ya mwanzo ilikuwa hivyo hivyo, wanapishana. Sababu huyu akipoteza, kumbuka kwenye eneo lake la preparation kule eneo la walinzi hawezi kunyang'anywa. Sasa nani ambaye atakuwa bora? Ni yule ambaye atabadili mtindo wa kucheza. Kama atafanya full pitch pressing, aje eneo lote la kiwanja atengeneze shinikizo kwa kutengeneza defensive structure. Azam hawatengenezi defensive structure, ndio maana wanabundwa hata mechi za kimataifa. Defensive structure yao wanakwenda wakikataa tu na wao wakipoteza juu na wakuta kwenye umbo bovu. Sasa ukiwa na wewe uko fast paced, una fast paced player, wachezaji wenye kasi ndio wanabundwa, kwa sababu muda wao wa kurudi kwenye zile nafasi wanageuka kama beacon za shamba, moja iko kule, moja iko kule, moja iko kule. Sasa mechi hii tunaweza kushuhudia moja ya mechi moja ya wazi sana, kama wote watakuja kama tulivyowazoea, lakini bado nawapa heshima Young Africans. Washambuliaji wao ndio wanafunga idadi kubwa ya mabao, timu yao imefungwa magoli machache. Azam wanaruhusu mabao, makosa yao yakiendelea inaweza kuwa hatari zaidi, japo mechi dhidi ya Yanga huwa wanakuwa na nidhamu ya pekee yake.
Bado mapema, lakini umesema kwamba ni mechi ya maamuzi. Kwa hiyo endapo Young Africans akiondoka na alama tatu, tumeweke katika hesabu za ubingwa.
Yanga mpaka sasa kwenye hesabu za ubingwa yuko tofauti alama 5 na timu zote hizi. Alama 5 na timu zote, na Simba na timu zote hizi. Kwa hivyo hii iko nafasi ya ubingwa. Unategemea akipoteza sasa ndio uone alama zinapungua au la. Bado Young Africans wana nafasi kubwa ya ubingwa.
Ili jambo watu wanajua kwamba Azam akikutana na Yanga anakuwa anakamia, ni kweli?
Hakuna timu ambayo inaweza ikacheza mechi bila kuwa aggressive. Sababu Yanga ni timu kubwa. Azam wanafahamu uzito wa kucheza na timu kama Yanga, ukijilegeza umeumia. Kwa lazima uje aggressive ili upambane. Ndio maana inahisi kukamia urefu. Hawezi kucheza taratibu. Wanakuadhibu. Singida swali tumeona juzi. Hata mechi ya Singida na Simba. Sio Singida akikutana na Simba eti anakuwa serious. Singida na Simba wanakaribiana viwango.
Sio kwamba anakuwa serious kama anavyodai.
Yaani Singida akikutana na Simba sio anakuwa serious. Singida na Simba wanakaribiana viwango. Kwa hiyo yani watu wanaofanana wenzani ndio maana wanaona kama wanatikisana sana. Young Africans kafunga ngapi Singida?
Tatu, wanadai ni ndugu bila.
Tatu ngapi? Tatu ngapi? Sio 3-2, 3-2 kwa sababu ya quality ya Yanga. Lakini Simba na Singida mechi inakuwa ngumu kwa sababu wanakaribiana viwango. Mechi ya Singida na Simba inakuwa ngumu kwa sababu wanakaribiana viwango. Yaani wanafanana fanana mzani. Lakini yule mwingine kwa sababu ana utulivu anambunda kama mtoto mdogo, watu mwisho wa siku wanasema anapendelea asi na kwaje. Sababu Singida mechi ya juzi kabadilishwa Aucho peke yake. Hao hao ndio wamecheza na Yanga. Lakini shida ni kwamba quality ya Yanga wale walionekana wakaenda. Lakini Singida na Simba lazima mechi ziwe ngumu, wanafanana viwango. Wanafanana ubora. Lazima iwe hivyo.
Tumalize na hii hapa. Kukosekana kwa Pacome ndani ya kikosi cha Young Africans endapo atakosekana hiyo siku ya tarehe 15 itapunguza nini ndani ya kikosi chao? Maana tumeona katika dabi kuna namna pengo la Pacome lilikuwa limeonekana sana.
Pacome ni mchezaji mzuri, japo kwa sasa hivi sitaki tumjadili sana, ni mechi kama 4 kama si 3. Yanga wanacheza bila Pacome. Pengo la Pacome linajulikana. Sababu Pacome ni kama mpiga gita la solo kwenye bendi. Kwa hiyo solo lisiposikika bendi hiyo inaonekana kuna changamoto.
Kukosekana kwa Pacome ni pengo, lakini bado Young Africans wamecheza mechi nyingi bila Pacome na wanafanya vizuri.